Mama Scola, tujue vile tutamsaidia.
Hapana, wewe ni ndugu yako, ni damu yetu. Nimekuona nikaona Edu.
Edu
Edu mwenyewe ako wapi? Ako wapi?
Nimeenda kwa nyumba nimemkosa, si ndio nimekuja huku.
Mbona ameniblock? Mbona ameniblock?
Sasa amejongoria yenye amefanya. Sasa hii kitu iko ni tujue vile tunamsaidia.
Edu ameniblock. Edu ameniblock.
Hiyo itatusaidia. Mama Scola.
Mingi itatusaidia.
Huyu tunafaa Huyu sikia Mama Scola, Edu hayuko.
mtoto anaendelea kubleed.
Edu ni mteja.
Scola umeniaibisha. Scola umeniaibisha. Funika nguo unachuguliwa hata kama una bleed, funika nguo.
Tuangalie vile
Scola, na wewe ngori kama hizi, si unaniambia Scola.
Zenye ndugu yako amefanyia mtoto wangu. Ona zile vitu zenye ndugu yako amefanyia mtoto wangu.
Mimi si Edu Mama Scola, si umenipigia simu.
Wewe ndio si Edu, lakini tabia zako zinakaa kama za Edu.
Wacha tujue vile
Tabia zako zinakaa kama za Edu.
Scola. Scola, wewe una tunafaa tumpeleke usi huyu.
Tunampeleka hospitali, nenda kuanzia wapi hospitali? Nenda kuanzia wapi? Nenda kuanzia wapi?
Sasa
kwanza wewe umekuwa hizo siku zote, umekuwa hizo siku zote. Ile siku nimepata kwa msitu hapa nilipigia simu ni kwa mteja. Nilipigia simu ni kwa mteja.
Mteja Mama Scola, lakini
wewe unafundisha Edu hizi tabia zote. Wewe unaniambia Edu kuja patie mtu wangu mimba.
Unajaribu kumpigia ni mteja.
Wewe unaniambia Edu kuja patie mtu wangu mimba. Wewe unaniambia Edu kuja patie mtu wangu mimba.
Fanyaje? Tujue vile ataenda hospitalini.
Wewe tabia zako ni kama za Edu.
Si kama za Edu.
Wewe tabia zako ni kama za Edu. Hebu niambie mtu kama wa sekondari akipatiwa mimba. Ona sasa
Edu nimeishi yote.
Hebu lala hivi.
Najua naweza fanya hivi.
Lala hivi. Weka pale.
Alafu sasa
Wewe miaka yote unajua mimi niko na bai Edu mpaka nguo. Ulikuwa unajua niko bai mpaka Edu mpaka nguo. Ulikuwa unajua niko na mpaka Edu nyumba. Ulikuwa unajua hizo vitu zote.
Sasa wasti mama fanyaje? Mama Scola.
Wewe ulikuwa wewe
Naona.
Mama Scola.
Wapi ndio ukipatia mtu wangu mimba?
Wacha tujue.
Kwanza niache. Wacha umie hapo kwanza pia yeye.
Huyu
Mimi ni mtu wa kwa nyumba hizo siku zote. Wacha nimekumia hapo.
Edu hayuko, Edu hayuko, Edu ni mteja.
Tujue. Kama Edu hakuja hapa mimi nakufikisha pia wewe.
Umenitaka tujue vile tutamsaidia.
Wacheni kuargue.
Wewe nyamazia hapo pia wewe.
Wewe Scola, mbona kusema na mapema pia? Ulienda kwa daktari yupi?
Sasa mkiargue mtafaidika na nini?
Edu alitoroka. Tena nikimwachilia pia atatoroka.
Kuargue inawasaidia na nini na mimi naumia?
Tujue vile ataenda hospitalini huyu kwanza. Tujue vile atapata matibabu. Huyu anaumia.
Kwanza huyu hapo pia alitoroka akaenda wapi?
Unataka nikufe, nikikufa mlimam ni wewe na ndaishi kukutekelezea.
Yeye na Edu, yeye na Edu.
Unakufa nini? Amekwambia unakufa sasa. Ukufi sasa. Nataka usikie uchungu ndio ujue. Ingine usiende kupanulia wanaume mkuu hapa.
Hiyo kuargue hatuta.
Hebu tujue Mama Scola huyu vile anasaidika.
Hapana.
Edu hayuko sahi. Edu ni mteja, sio lazima.
Kwa hivyo kama singekuja simu ungekuja.
Nimtafute.
Kwa hivyo unajua mahali utamtoa.
Sasa hayuko, nimeenda kwa nyumba nimemkosa, hayuko.
Unajua mahali utamtoa.
Ndio maana nimekuja hapa tujue vile atasaidika. Uliponipigia simu nimesema lazima nifike.
Sikuachi, hapana, mimi simuachi.
Hapana, wacha tujue. Hapana, wacha tujue Mama Scola, wacha tujue. Wacha tushike mtoto kwanza. Edu
Tushughulikie kwanza.
Sasa tumshughulikiaje kusema kweli? Na usiende Ona zile vitu ziko pale chini.
Huyu tumpeleke hospitali. Sasa Kwani ni nini
Ona zile vitu ziko pale chini. Wewe ni mjukuu wangu, wewe ni mjukuu wangu wa kwanza.
Hapana, sasa tujue ni uchungu, ni uchungu,
Nipatie simu nipigie askari simu.
lakini angalia huyu ako kwa maumivu, tunafaa tumpeleke hosi.
Nipatie simu.
Hakuna time ya kuargue.
Askari.
Au angalia mama, sisi tukisema tunaita askari itakuwa
Ona kabisa tabia zako ni kama za Edu wewe.
Hapana, si hivyo mama Hapana.
Kama za Edu. Sasa siku zote ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi nikitoa Edu kwa msitu kwa mtoto wangu?
Mimi nilikuwa kazi, nilikuwa niko busy, sikuwa najua. Si ndio umenipigia simu nimekuja.
Mbona umezimanga simu?
Najua ni uchungu. Acha tumshughulikie kwanza.
Tujue. Hapana, hapana, tujue, hebu kuja mama Scola.
Tulia. Tulia.
Hapana.
Tunakupeleka kwa askari kwanza.
Tulia.
Tujue huyu anaumia.
Naumwa na
Mama Scola huyu anaumia huyu.
Tumbo. Hebu lala hivi.
Sasa huyu tutamwacha umie hapa Mama Scola.
Bado damu inaendelea kutoka.
Time na mna waste time kiargue na mimi naumia, mnataka hapa.
Umeniita tujue vile atasaidika, tujue sasa vile atasaidika.
Sasa vile umepatikana hivi sikuachili. Hapo nataka pia.
Sasa kwani mimi ni Edu? Edu si alifanya ngori sawa na huyu.
Si tabia yako na Edu zinafanana.
Edu mimi nimemfunza tabia mzuri, nimeishi na hiyo miaka yote.
Ungekuwa umemfunza tabia mzuri ungepata
Sasa mimi sikuwa najua itafikia huku.
Kwanza tumshughulikie kwanza kwa sababu ana
Ungekuwa umepatia Edu, ungekuwa umepatia Edu vizuri ungepatia mtu wangu.
Mama kuna time, mama kuna time ya kuargue.
Scola ni mtu mzima.
Hebu weka kichwa.
Scola ni mtu mzima na Edu ni mtu mzima. Sasa hivi unaona Edu ameshazima simu.
Huyu ni mtu wa shule si mtu mzima. Huyu ni mtu wa shule si mtu mzima. Angekuwa mtu mzima angejizuia angepata mimba.
Na sasa walikuwa wapi na Edu kitu?
Sasa niambie ndaambia nini baba yake? Niambie ndaambia nini baba yake?
Sasa ni tujue vile tutamsaidia kwanza.
Wewe ulikuwa wapi Edu akileta mtu wangu kwa msitu?
Mimi hata si nilikuwa kazi huko ukinipigia simu.
Kwa sababu anaendelea kubleed. Unaona
Si nilikuwa kazi ukinipigia simu huko. Sasa hii tujue tujue vile atapata mimi si Edu mama Scola, tujue vile tutamsaidia.
Atibiwe kwanza. Alafu hiyo mambo ingine.
Hapana, wewe ni ndugu yako, wewe ni damu ya Edu. Nimekuona nikaona Edu.
Edu sasa mali yako
Edu mwenyewe ako wapi? Ako wapi?
Nimeenda kwa nyumba nimemkosa, si ndio nimekuja huku.
Weka hivi.
Mbona ameniblock? Mbona ameniblock?
Si amejua ngori yenye amefanya. Sasa hii kitu iko ni tujue vile tunamsaidia.
Edu ameniblock. Edu ameniblock.
Hiyo itatusaidia. Mama Scola huyu tunafaa Huyu sikia mama Scola, Edu hayuko.
Kelele mingi itatusaidia. Unaona mtoto anaendelea kubleed.
Edu ni mteja.
Scola umeniaibisha, Scola umeniaibisha. Funika nguo unachunguliwa hata kama una bleed, funika nguo.
Tuangalie vile
Scola na wewe ngori kama hizi, si unaniambia Scola?
Si ndio brother wako mjinga.
Na mbona huku niambia na Mbona hukusema?
Akikupa mimba mbona kukuwa mjinga? Sasa unaona ni mjinga.
Na kwani?
Sasa unaona mama, unaona mama yako amekuwa mkali juu yangu.
Nataka Edu.
Edu mali yako hata sijui kwa Uganda ama kwa wapi. Wewe tujue vile tunamsaidia.
Nani mpeleka huko?
Si anajua Edu sasa yuko tujue.
Ajifiche, si ndio?
Simu ni mteja. Hapana, Edu alishakimbia mwenyewe. Si nimeenda kwa nyumba nimemkosa. Ndio nimekuja huku. Huko hata nashindwa ni wapi kuna miti miti huku
Edu nilimpata na mtu wangu kwa msitu huko alikuwa amemtorokesha siku 3. Tena sasa hiyo ona tena ni aibu gani tena?
Sasa Scola
Nakwambia nini baba?
Unaongea Scola naongea naye kila siku tukipatana njiani ni ya mandazi.
Nini baba Scola?
Mbona niambii kama kuna mambo na
Watu ongelesha baba Scola, watu ongelesha baba Scola.
Sasa Baba Scola asijue sahi.
Pia anamtafuta. Pia anamtafuta.
Baba Scola sahi asijue. Sahi.
Wakati Lydia alinipigia simu nikiwa kwa nyumba alisikia tunaongea na Lydia.
Lakini hajajua kuwa ni Scola kwa hapa. Sahi.
Alileta shida nikeka loudspeaker.
Scola, unajua hata mimi nimemtoa huko mbali kwa watu huko.
Sasa unasikia vile Lydia anasema. Amemtoa huko mbali. Sasa wewe tujue vile hapana, sikia hapana mama Scola. Tujue vile huyu ataenda
Atatibiwa. Scola, hebu weka mkuu hapa.
Kuja hapa tujue vile atatibiwa.
Atatibiwaje sasa?
Sasa unaona
Kuna ule kijana nimemtuma ende nitafutie daktari. Kuna ule daktari alinipatia dawa hata ndio maneno hizi maneno zote zimetokea.
Daktari mgani tena anatokea na wapi? Ndio daktari gani ulienda Scola?
Hapo nimetafuta.
Sijui ni mganga ama.
Haya. Sasa unaona mama Scola, mnanipigia simu wakati ishaharibika. Si unaniambia Scola tungejua tungeenda si mapema.
Wakati
Scola alikupatia dawa mzee huko ama kulienda
Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi?
Na ulifuata venye alikuwa amekwambia, vile daktari alikuwa amekwambia. Ama ulimeza excess.
Huyu kama limeza dawa mingi. Huyu kama limeza dawa mingi. Scola ulikunywa dawa mingi.
Ulifuata venye daktari alikuwa amekwambia.
Na mlikuwa wapi na Edu mara mwisho? Mara mwisho.
Alileta kwa kichaka.
Mara mwisho ulikuwa
Mara mwisho na Edu namtafuta simuoni, mlikuwa naye wapi mara mwisho?
Kwa kichaka.
Unataka kusema unamtafuta umuone, wewe sema tu ulificha Edu.
Umemficha.
Sema tu ulimficha.
Edu nimeenda kwake simuoni mama Scola.
Na hiyo nyumba imefungwa.
Hiyo nyumba imefungwa ni kifuli.
Kwa hivyo unaingianga usiku.
Sasa kitu yenye Edu sijaongea naye siku 3 sahii.
Kwa hivyo unaingianga usiku.
Sasa ni tujue vile Scola tutamsaidia.
Tulia. Utakosaje kuongea na ndugu yako siku 3?
Kwanza atibiwe.
Najua ako sawa.
Kwanza atibiwe, alafu tuongee ile.
Sasa Scola, mimi nataka nijue Scola ni lini mara mwisho alikuwa na yeye. Scola, ni lini mara mwisho mlikuwa na yeye? Na mbona kuniambia hiyo juzi?
Daktari, wewe ndio unaleta shida zote. Wewe ndio unaleta shida zote. Wewe ndio unaleta shida zote. Kama sio wewe kunipatia hizo madawa zako.
Ugomvi mingi ni ya nini mama?
Kama sio wewe kunipatia hizo
Mama Scola, tulia. Mama Scola.
Wewe ndio umenunulia mtoto. Wewe ndio umenunulia mjukuu.
Sikiliza, huyu ni nani kwanza? Mimi sijamjua ni nani.
Mimi si ni bro ya Edu.
Bro Edu. Bro Edu anafanya nini hapa?
Mimi ndio nimempigia simu akuje.
Mimi na amenipigia simu.
Unajua siku zingine nampiganga simu ashikangi, leo ndo ameshika simu.
Nashindwa huku tena ni kwa vichaka vichaka, nashindwa ni wapi tena.
Kufika huku napata na Scola.
Hebu weka kichwa
Okay, eleza daktari. Ndio daktari nimekuletea.
Kuna shida gani?
Tukueleze, wewe ndio umeleta hizi shida zote. Nataka ule mjukuu wangu namtaka, labda ndio ulikuwa mjukuu wangu wa kwanza na wa mwisho. Ona hili maneno gani imefanyika. Daktari, wewe ndio ulinipatia zile dawa na nikapatia. Ona kenye imemfanyikia.
Usipige kelele.
Hapana, si kelele daktari.
Bora labda ulichanganya madawa.
Si daktari, mimi sikuchanganya vile uliniambia ndio nilifanya.
Wewe ulichanganya madawa.
Vile uliniambia ndio nilifanya.
Nilikuambia fanya hivi, nilikuambia ile dawa ni ya kusafisha tumbo. Labda ulichanganya dawa zingine.
Kwani kulikuwa na dawa daktari?
Hakuna, sio tumbo ndio alikunywa dawa.
Hakuna kelele tunapiga sasa, unaona mama.
Si kelele, si kelele.
Sasa nikuulizaje
Ukitaka tumsaidie tena, nimsaidie mimi mwenyewe, nimekuja kumsaidia.
Si kelele. Wewe ndio umeleta maneno yote daktari.
Sasa mama Scola huku niambia kama
Na sijui ulitokanga wapi.
Hatuwezi bishana na mtoto anaumia. Kwanza tusuluhishe mambo ya mtoto kwanza.
Sivyo ndio
Tufanye mtoto mambo ya mtoto, hiyo ingine baadaye.
Unaona ni kama niko na furaha. Unaona ni kama niko na furaha daktari. Sio kubali wewe ndio umeleta maneno yote,
Unajua ni
Sikiza vile nakwambia.
kubali. Ah, kubali wewe ndio umeleta shida yote.
Mimi sianza shida lolote.
Wewe umeleta na hizo madawa zako.
Dawa, mimi sijafanya shida lolote mama. Mbona wanataka kunisingizia?
Kwa sababu kama si wewe mimba ingetoka.
Nilikupatia dawa ya kumsafisha tumbo itoke. Na sasa hivi nataka kwenda
Hiyo dawa yako kusafisha hiyo. Si unamsikia, si unamsikia.
Sikiza.
Sasa unaona?
Hiyo dawa yako kusafisha ndio imeletea maneno yote.
Wacha kelele mingi mama.
Ah, si kelele, wewe ndio
Tusaidie kwanza mtoto mama.
Kelele mingi.
Unasaidia senye mimba ishatoka.
Sasa mama Scola.
Moja kwa moja, moja kwa moja.
Anasaidia senye mimba ishatoka.
Wacha mtu mmoja aongee.
Kelele, kelele, kelele.
Kwanza hii mimba unajua kitu mimi naelewa madhe. Kitu ya kwanza, huyu mtoto alikuwa chira. So ilikuwa anasaidiwa chira. Mimi hukutueleza kwamba
Mbona kunipe dawa ya chira cha nina dawa ya tumbo.
Sasa nikupe dawa ya chira?
Alinipe dawa ya tumbo kwa nini? Kwa hivyo ulikuwa unajua mtoto wako na mimba daktari.
Kwa hivyo ilikuwa ni mambo.
Wewe ulichanganya.
Mimi sikucha. Kwa hivyo ulikuwa unajua mtoto wako na dawa mimi.
Kuna mahali ulipeleka.
Kuna mimba ndio maana ulinipatia dawa ya tumbo.
Hebu sikiza, tumsaidie kwanza.
Hapana, wewe inakuwa ulijua mtoto wako na mimba ndio maana ulinipatia dawa ya
Sikiza kwanza bila
Tusaidia mtoto.
tumbo.
Unataka kusaidia mtoto ama hutaki tumsaidie?
Sasa mnanisaidia senye mimba ishatoka.
Sasa utaki asaidike?
Huyu mtoto anaumia.
Nimetuma nitafute daktari, nimekuletea daktari ndio.
Lazima tumsaidie.
Mtengeneze mguu.
Lazima tumsaidie mama.
Sasa nimesema nimsaidie daktari, mtafute daktari.
Lazima tumsaidie.
Unamsaidia senye mimba ishatoka. Ulikuwa wapi kitambo?
Fanya hivi.
Kwa hivyo unataka mtoto asaidike ama hutaki asaidike?
Wacha tumchukue,
Unamchukua unampeleka wapi?
naenda kumsafisha mimi mwenyewe najua. Naenda Hapana, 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 hapana.
Kumsafisha, msafishia hapa daktari, kumsafishia wapi?
Anaumia, lazima nimbebe.
Uende unambeba.
Msaidiane. Hapana.
Tena ukampe mimba ingine.
Nikampe mimba kwa njia gani? Mzee kama Ah, pole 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 pole.
Na unampeleka wapi? Hapana daktari, unambeba unampeleka wapi?
Pole pole pole.
Scola anaumia mama Scola.
Mbona wewe mjeruhi mama?
Unambeba kwa sababu ya ndugu yako, kama si ndugu yako
Lakini sasa Edu
Mjeruhi.
angeumia.
yuko hapa, ni tujue vile tunamsaidia.
Kelele kelele kelele. Moja kwa moja, moja kwa moja tuelewane. Mama.
Nipe simu nipigie askari simu.
Unataka nisaidie mtoto wako kivipi?
Sasa daktari amekuja.
Story na Mama Scola.
Wewe umekuja.
Mimi namsaidia.
Niambie.
Nataka kumsaidia. Nataka kumsaidia sika. Kuna dawa nataka kwenda kumpatia kusafisha hizo mauchafu zile zilizobaki katumbo.
Lakini usiniambie ni uona mbeba, usiniambie ni uona mbeba.
Atapata nguvu. Wewe ndio mtoto wako tutasaidiana na huyu.
Wacha nimsaidie kubeba basi. Shika hii. Shika hii. Wacha nimsaidie kubeba.
Kwanza ngoja tushauriane kwanza.
Unamtibia
Ngoja kidogo tushauriane mama.
Lakini
Mama aje tushauriane kwanza mama tushauriane. Mama aje tushauriane.
Muinue, si ndio?
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Mama aje tushauriane kwanza. Nataka nikupe dawa. Una 5,000.
Pesa si shida, bora mtu wangu asaidike. 5,000 yote ya kazi gani? Ile siku nilikula 3,000 ndio imekuja imetoa mimba tena sasa ni elfu tano.
Nilikuambia shida sio pesa, shida ni mtoto apone. Shida si pesa. Pesa utaipata ukiwa uhai.
Sile siku ni 3,000 ndio imetoa
Ah,
Fanya aje tutoe mtoto hapa.
Fanyaje mtoto atibiwe Mama Scola.
Mambo elfu ngapi, ngapi?
Mama Scola pesa hiyo tutajua mbele eh. Mama Scola.
Utaniwekea 5,000.
Eh, mimi sina 5,000 kila. Ndio huyu, ndio huyu ndugu ya mwenye mimba, mwambie atoe pesa.
Nimekuitisha wewe sio kijana.
Ndugu yako.
Edu yuko hapa sasa.
Mimba si ya ndugu yako.
Nimesema nyamaza moja kwa moja. Ah, nyamaza nyamaza kaka.
Sikilizaneni.
Mama, una 5,000
Cameraman, karibia kabisa.
Tumsaidie mtoto. Mimi mwenyewe una 5,000.
Huyu ndugu yake ndio alipatia mtu wangu mimba. Kwa hivyo atoe pesa nusu.
Wacha mambo ya ndugu, hii ni mambo yetu na wewe sasa. Una 5,000.
Mimi atajaribu nitafutie mali pesa itatoka.
Nitumie, siwezi fanya kazi bila pesa mimi.
Daktari, wacha tufanye Sikizaneni.
Wewe uko na pesa ngapi unitumie nitumie daktari?
Sikizaneni.
Nipatie simu yangu.
Ngoja tufanye hivi. Sawa? Juu huyo anaumia nafaa apate matibabu sahihi. Mzae, si umesema ni 5,000?
5,000.
Mimi niko na 2,000. Hii ingine jazile 3,000.
Na jazili 3,000 kwani mimi ndio mwenye mimba? Mimba si ni yenyu.
Lakini sasa Edu na Scola.
Mimba si ni yenyu. Mimi natoa 2,000, wewe 3,000.
Ati ni 3,000 na wewe ndio unafaa 3,000.
Kwani mimba ni mimi nilimpatia, si ni ndugu yako alimpatia?
Ni sawa, ni sawa. Acha sasa.
Maana mabishano kwa sababu ya mtoto.
Mza acha tumbebe.
Toa pesa.
Nitatoa 3,000.
Na huyu anaendelea kuumia.
Nipatie simu.
Si kwanza tumsaidie kwanza atibiwe, Alafu tutaangalia baadaye.
Nikupe namba. Tuma tuma tuma, saa mbaya bana, kuna kazi nataka kwenda kufanya.
Hebu leta hiyo namba mzae.
Sasa hizi vitu tunabeba ama tunatupa?
Unabeba za nini?
0718
0718
303
303
72.
Sema namba juu mzae, mweke andike namba. Hapa ni hadharani.
Mzae anajua kuandika namba.
Mpe andike. Hapa ni hadharani na record.
Unamtumia pesa ngapi? Mimi namtumia 2000 wetu matatu. Mimba ni yenyu, si mimi nilimpatia mimba. Ndugu yako alimpatia mimba.
Aweka.
Sawa, 3000 mzae.
Kumbe uko na pesa. Si ungempea mpaka wengine mbili.
Lakini sasa mama Scola, si unapeleka mtoto kwa hospitalini kwanza before umlete huku.
Mimi sikujua mali yako, alitoroka kwa nyumba.
Mbili basi.
Huyu
Tuma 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 tuma.
Pesa msaidike bana. Mimi kuongea mingi saidi. Eh? Saidi tuma pesa kwanza. Daktari unamtibia wapi? Maana kule kwa nani yako kule.
Kwa pande yangu mimi naijua. Nanisaidia wewe mwenyewe. Tasaidia kubeba.
Wewe unambeba.
Tasaidia na huyu kijana.
Huyu kijana sitapakwa damu.
Damu sio shida.
Sawa, Acha nimbebe.
atasaidiaje na huyu yako? Shika namba.
Jipangeni mambo yenu. Ama ni mzito.
Huyu ni mzito. Utamuinua kweli?
Msiniumizie mtoto.
Huyu ni mzito. Na usishike huku.
Sawa.
Atakupaka damu Beka.
Njoo njoo nifuate.
Sasa tunaenda wapi? Beba hapo.
Nakipaka damu sina
Si mtusaidie. Hebu mtusaidie pale.
Mshughulike venye mtu nani. Kamera baki nao. Baki nao cameraman.
Wakuja hapa kwa yako hapa.
sasa wewe ngoja kwanza, ngoja nikuulize kwanza.
Kuja hapo
Nyinyi mtaendaje kwa mzee kabla mjaenda usima?
Huyu mzee ndo alinisaidia nikapata huyu mtu mahali alikuwa amefichwa na Edu kwa msitu.
Na Edu alimpeleka wapi mara mwisho? Mimi nikiongea na Edu niliongea naye ilikuwa ni last week.
Huyu mtu alitoka nenda tuition, umesikia? Msinilaumu hapa. Huyu mtu alitoka nenda tuition, akapotea kwa nyumba siku tatu. Umesikia? Huyu mzee ndo alinisaidia mimi nikaenda kutafuta Beka. Hiyo kutafuta Beka hiyo ndio nikapata huyu mzee hapo kwa Beka akiongea na Beka. Huyu mzee ndo alinisaidia. Tumemtafuta huyu mtu kwa siku ngapi? Nimemtafuta kwa wiki moja. Kumbe amekuwa kilalishwa hapo na Edu wenyu kwa siku tatu hapo kwa msitu kama mimi sijui. Hebu niambie Edu amenifanyia nini?
Na sasa mbona Scola nakubali?
Wewe unajua tulikuwa rafiki na Edu.
Mimi sinapatananga na Scola nikienda.
Ngoja, wewe unajua nilikuwa rafiki na Edu.
Mimi sijui.
Sasa ndio nakuelezea sasa hii. Huyo Edu mali nitamshika nitamshikisha.
Sasa kama nyote mngeshika mimba Edu nyote wawili.
Hata mimi sijapima, sijui kama niko na mimba. Itabidi pia mimi nikapime. Ni kama mpatia mtu wangu mimba labda hata mimi niko na mimba na sijui.
Hiyo sasa ungempeleka usiku kwanza kabla ifike kwa mzae. Unaenda usiku kwanza.
Huyu mtu nimetoka naenda kazi.
Sasa unaona sasa angalia mali tumekuja kumpata huku kwa msitu.
Ametoka kwa nyumba tena kwa kutafuta dawa.
Sasa si angekufia tu bure mama Scola.
Huyu marafiki yangu ndio amemleta huku. Huyu mtoto amemwokota kwa barabara huko. Kumbe alikuwa ameenda kutoa mimba.
Alikuwa kwa barabara huko. Sasa pia Scola na yeye. Na sasa Edu nikijaribu.
Huyu mtu amenisumbua kutosha, huyu mtu amenisumbua kutosha.
Edu nimepitia, nimetoka huko nikapitia.
Kama Edu anataka bibi akuje nimpate sasa bibi wakae na yeye. Kama anataka mtu wangu akuje sasa mchukue wakae na yeye.
Na mnakaaje nyinyi wawili na Edu pia?
Nimechoka sasa. Nimechoka sasa.
Nyinyi mnakaaje wawili na Edu?
Edu nilijionanga naye kitambo, sijajiona naye kwa saa hii. Edu nilijionanga naye kitambo.
Sasa Edu na yeye nikijaribu kumpigia ni mteja.
Wewe unajua nalipianga Edu nyumba. Wewe unajua hivyo?
Edu ni mteja. Najaribu kumpigia ni mteja.
Labda atafungua simu usiku, itabidi tumemtafuta usiku na wewe.
Sasa mambo ya Edu na hayo kufanyia mtoto wa shule hivyo. Na najua ni mtoto wa shule Scola. Si wanaonananga kila siku huku.
Edu ilikuwa shikisho na huyo kijana.
Kila siku ay.
Edu ilikuwa shikisho na huyo kijana anaitwa sijui Beka.
Edu nimemlea vizuri pia yeye Edu.
Edu ilikuwa shikishwe. Mimi ndio nilizuia kijana kushikisha Edu. Eh? Edu nikatuma watu kwa hiyo nyumba.
Edu sana najua anataka mala,
Nikatuma watu kwa hiyo nyumba kwenda kafungua mlango wakatorokesha wakatorokesha Edu hapa.
Nini tena? Nini tena?
Alafu ningejua nipatia mtu wangu mimba pata hata singemtorokesha.
Ni Edu tunajaribu
Edu kwanza, Edu ako wapi?
Edu nimeenda kwake nimemkosa.
Na kwako lama umemficha kwako.
Kwangu hayuko. Mimi si nimetoka kazi ukinipigia simu.
Kwani ushago ni wapi?
Ushago huko ni Murang'a huko. Huko huko. Ya shosho angekuwa amenipigia simu. Edu ako tu around, amejificha mahali.
Sasa ni mimi nitaambiaje baba wa Scola? Ndamwambia nini? Ndamwambia nini? Wakati ule alinipigia simu baba Scola alikuja ni kama ameanza kujua maneno.
Na baba Scola anajua Scola kuna mimba.
Ni kama Scola alimwambia ambia tu vitu. Wakati amenipigia simu nimeka loud speaker, juu alikuwa dhani napiga simu na wanaume wengine. Akasikia huwa akiniambia Scola hapa ni mgonjwa.
Sasa naenda kumwambiaje?
Na anajua ni mgonjwa wapi? Na anajua ni mgonjwa wapi, ni mimba?
Ajui ni mgonjwa, ajui kama ni mimba. Sana shindo naenda kumuelezea nini?
Sawa.
Sasa Edu ananitia kwa makosa.
Edu ni wewe, ni wewe.
Yaishie hapo.
Kama ungele Edu mzuri angenifanyia mtoto.
Yaishie hapo kwanza. Yaishie hapo kwanza.
Hebu nyamaza tusikize.
Yaishie hapo kwanza. Sikiza kwanza. Mama,
Mama nini si nimekupatia pesa ndio nitibie mtoto
mtoto wako umemshughulikia. Yuko sawa. Umemshughulikia. Unielewa? Hebu njoo tukae pamoja na wewe.
Ah, wewe tena mimi daktari wewe juu kama sitaki kuacha huyu kijana nikimwacha atatoroka.
Haizi toroka, haizi toroka.
Nataka Nataka nipatie Edu.
Atatoroka wapi?
Nataka nipatie Edu.
Haizi toroka, kama tujadiliane tukae chini na wewe pamoja.
Nipatie Edu na niachilie basi na nishike mkono.
Mtaningojea hapa nyinyi.
Ah, mzae.
Niachilie, niachilie.
Twende
Okay, kuna mambo na ambayo nataka kuzungumza na huyu.
Mimi nataka kuongea na yeye tukiwa wawili.
Sasa mimi ningekusihi msiongee na ukiwa wawili. Maana yake mimi ndo nafuatilia hii story. Na ningependa kujua kitu na ambacho kinaendelea bit by bit, unaona? Kwa sababu sasa hivi wenye naona hii kesi mimi nataka kuipeleka kotini. Kwa sababu unaona ule mtoto na ambaye yuko kule, si unaona kitu kinafanyika? Hata madha hataki kujua nini ni ambacho kimefanyika mtoto. Hata wewe huwezi kuja ulize mzae nini kimefanyika mtoto. Huwezi jua hata kama amefariki.
Huyu mzee huyu, huyu mzee huyu, huyu mzee ndio aniambie kenye alifanyia mtoto wangu.
Umeona tumerudi. Sasa sikiliza. Umesema tuende tukae mahali tuzungumze, si ndio? Acha basi tukae mahali tuzungumze. Cameraman,
Tunazungumza nini na huyu mzee?
Hiyo nani iko wapi?